Nipo hapa Kibaha, eneo la Madafu, ambapo nimekuja kumtembelea mjasiriamali kijana ambaye yeye amejiajiri na tunategemea kwamba atatoa ajira kwa vijana wengi zaidi. Lakini ni fursa ya kipekee kwangu na kwa niaba ya serikali kuona kwamba lazima tuanze kuwatembelea na kubaini changamoto ambazo zinawakabili vijana wawekezaji wenye nia ya kujiajiri, ili baadaye asije mtu akafikia mafanikio amefika huko juu ndo ninyi mnakwenda kwa ajili ya kwenda kufungua tu. Lakini nimeona kwamba ni vyema kuanzia hapa napoanza nije nimsikilize, nione changamoto zake na tushauriane namna nzuri ya kuweza kumfanya aweze kufikia mafanikio. La kwanza ambalo nimefarijika ni kwamba Robert yeye ni kijana ambaye anatuma ujumbe kwa vijana wengi sana nchi nzima kwamba bado una uwezo wa kujiajiri na kuweza kufikia mafanikio. Na katika shamba lake hili la kuku hapa Kibaha ambao analianzisha shamba kubwa kabisa, anategemea kuwa na kuku zaidi ya 20,000 ambao pia atawashirikisha vikundi vya vijana katika maeneo tofauti tofauti kama sehemu ya wasambazaji wa kuku hao, ambao pia itakuwa ni sehemu ya ajira kwa vijana hao. Kwa yeye mwenyewe kajiajiri, lakini tunategemea kwamba ataajiri vijana wengine wengi zaidi. Ni fursa ya kipekee. Kama serikali tunaunga mkono jitihada hizi za vijana ambao wanahakikisha kwamba wanaunga mkono changamoto hii ya ukosefu wa ajira kwa kuja na mikakati ambayo inasaidia kupunguza tatizo hili. Kwa Robert anaingia katika kundi la vijana mfano ambao ningependa pia vijana wengi nchi nzima kuona namna nzuri ya kuweza kushirikiana na serikali kwenye sekta hizi za uzalishaji, na hasa ikizingatiwa kwamba nchi yetu inaishi katika falsafa ya uchumi wa viwanda ambao pia unategemea sana malighafi kutoka ndani ya nchi, na hii ni sehemu ya kwanza ya mfano kubwa ya kijana ambaye kaamua kuwekeza katika eneo hilo la ufugaji. Robert anafahamika pale Dar es Salaam kama ni ROBYONE, ana maduka makubwa sana ya nguo na kila mtu anafahamu hiyo, lakini pia pamoja na biashara hiyo ameona ana jambo lingine kubwa la ziada la kufanya la kutoa mchango kwa taifa hili, lakini pia kuhakikisha kwamba vijana wenzake wengi na wenyewe wanapata fursa kupitia uwekezaji huu mkubwa ambao ameufanya. Niseme tu tuendelee kuwaunga mkono kama serikali kupitia mifuko yetu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa lengo la kuwasaidia vijana hasa hao ambao wanajituma, kuwaongezea mitaji, lakini vile vile kuwafanikishia malengo yao ili waweze kufikia azma na matarajio, na hasa katika kubwa hili la uchumi wa viwanda. Lakini nimefurahi kusikia kwamba ndoto ya Robert ni siku moja kuja kuwa na kitu kikubwa, kwa lugha ya Kiingereza wanaita franchise, kwamba atakuwa ana uwezo wa yeye kuzalisha kuku hapa au kuku 20,000, lakini akatengeneza vimgahawa vidogo vidogo nchi nzima ambavyo vitakuwa vinauza kuku kutoka ROBYONE. Hii ni jambo kubwa, tunaliunga mkono sana kwa sababu tunataka vijana wetu waanze kufikiri katika mawazo hayo makubwa, na ndio rahisi kuweza kufikia mafanikio. Kwa nitoe tu rai na wito wangu kwa vijana wengine wote kwamba kama wizara tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zilizopo hasa katika eneo hili la ukosefu wa ajira, lakini vijana pia wajitume, wafanye kazi, maana kazi ndio chanzo cha mafanikio na kazi ndio msingi wa mafanikio ya kijana wa taifa la Tanzania wa leo, ambaye wengi wetu tunatumia muda mrefu kulalamika na kukaa vijiweni, lakini hatutaki kujituma ili kuweza kufikia malengo. Kwa huu ni mfano mzuri, naamini vijana wengine watajifunza kupitia hapa, na kama serikali tutaendelea kushirikiana na kutoa msaada wa kutosha ili waweze kufikia malengo na mafanikio yao.
Ni mfanyabiashara muda mrefu wa maduka ya nguo, lakini ndoto yangu tangia nikiwa bado mdogo nilikuwa napenda sana ufugaji na hasa wa kuku. Lakini kuanzia mwaka jana nikahisi kwamba ndo muda wa ndoto yangu kuitimiza. Baada ya kutafuta eneo huku Kibaha, nikaona ni vizuri kuanza kujenga majengo ambayo ya kuanza ufugaji. Nia na madhumuni ya kuanza ufugaji, naweza nikasema kwamba ni jinsi gani tunaweza tukatoa ajira kwa vijana na eneo. Kwa nini nimelichagua likawa Kibaha? Nadhani labda mnaweza mkashindwa kuniuliza swali. Nadhani kwamba Kibaha ni location nzuri ni sehemu nzuri ya kufanyia ufugaji kutokana na kwanza hali ya hewa ya Kibaha ndio iliyonisukuma sana kuja kufanya Kibaha, afu na pia na maeneo ya kutosha huku, afu pili miti mingi, nadhani kuku wanahitaji hewa, so kwa Kibaha nikaona ni sehemu nzuri ya kuja kufanya ufugaji. Kitu kilichonisukuma ufugaji kuja kufanya Kibaha ni zaidi kwamba labda kutoa ajira kwa vijana wenzetu. Kuja kuangalia vijana wengi sana wapo mitaani, umenielewa? So nikaona kwamba Kwa nini sifanye hiki kidogo ambacho nakianza nikasaidia kupunguza vijana ambao wako mtaani, na kidogo tukaja kushikamana hicho hicho tunachokifanya na angalau wapate kidogo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.